Haijawahi kuwa rahisi kwa mashabiki wa Young Africa tangu mwaka 1935 pale ambapo timu hii ilianzishwa. Kulikuwa na mashabiki wengi sana. Miongoni mwa mashabiki hao ni wanaume pamoja na wanawake. Kuna fungu la wanawake wengi, lakini pia kuna fungu la wanaume wengi ambao wanaipenda timu hii tangu pale ambapo ilianzishwa. Nipo hapa na moja kati ya mdada ambaye anatamba sana kupitia mitandao ya kijamii kutokana na mapenzi yake makubwa alionayo kwenye timu hii. Anaitwa Lissa Classic. Utaenda kufahamu mengi sana kupitia yeye hapa. Ameanza kuipenda timu hii lini? Kuna mengi sana ambayo yamejificha kwa upande wake. Anapiga picha na wachezaji. Kipi ambacho kinasababisha anapata connection hizi za kupiga picha? Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Aliye nyuma ya kamera anaitwa Wilvin Trending. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Series. Hawa ni wamba kweli kweli. Ukiwa unahitaji movie kali, lakini pia ukiwa unahitaji series kali, fika pale Sinza pamoja na Kinondoni ili uwe wa kwanza kupata movie hizo kali za mwaka 2023, lakini pia hata za nyuma ambazo wewe unahitaji. Ukiwa na mizigo yako ambayo ipo nje ya Tanzania kama vile China pamoja na Dubai na unahitaji ifike Tanzania hapa, sehemu pekee ambayo wewe itakusaidia kufikisha mizigo yako kwa urahisi lakini pia kwa gharama nafuu ni Silent Ocean. Hawa ni wamba kweli kweli, mizigo yako itafika hapa mapema sana. Lakini pia ukiwa na shughuli yako au unahitaji ulinzi binafsi kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya, na maanisha wasanii, tumeshashuhudia wasanii kibao walikuwa wanalindwa, basi kupitia K4S Security utapata ulinzi wa gharama nafuu lakini bora kweli kweli. Ulinzi binafsi pia ni muhimu sana kwako. Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security. Nipo naye hapa Lisa.
Mambo mzima.
Poa, mzima? Nitaka kusalimia mimi mambo, umeniwahi.
Mimi ni kawaida yangu kupenda kuanza kusalimia watu, ni hulka.
Au sio?
Ndio.
Umewaka kweli kweli, yani uzi fulani wa mwananchi.
Kama unavyoona mambo ndo kama haya, yaani kiukweli timu yetu haituangushi, sio kwenye makombe mpaka kwenye jezi.
Wanasema wadada wa Dar es Salaam Africa ni warembo, wengine mashabiki wengine wanasema kwamba hamna shughuli, eh?
Kama mnavyoona hivi, yaani kiukweli Young Africans imebarikiwa, especially upande wa wanawake, mashabiki wa Young Africans, nadhani mnawaona hata kwenye mitandao wanavyotrend. Tuko amazing.
Nimeanza hapa kwa kusema kwamba Young Africa imeanzishwa 1935. Wewe ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Unaweza kuniambia labda lini ambapo ulianza kuipenda Yanga? Tuanzie hapo. Ulipoipenda Yanga mpaka hapo ulipofikia.
Ni muda mrefu kidogo. Tangia nikiwa mdogo, babu yangu kipindi hicho redio za mkulima, sisi tulikuwa wadogo tunacheza cheza, basi tunasikia mambo ya Yanga, Yanga Afrika, Yanga Afrika mpaka nimekua. Kwa hiyo mapenzi sijaanza sasa hivi, nimeanza tangia nikiwa mdogo. Kipindi kingine kuna kipindi cha kina Mrisho Ngassa na waliwika sana, ilinipa zaidi motisha mpaka sasa hivi kipindi hiki cha 2023, sorry.
2023 ndio.
2023, yani kuanzia kipindi hicho cha kina Ngassa kidogo hapo nilikuwa nimeshaanza kuwa mkubwa, kwa nikazidi kufuatilia kiundani mpaka sasa hivi.
Wanasema mnarithishwa. Ampendi kwa mapenzi, mnarithishwa.
Yeah. Hapana, tunapenda kwa mapenzi kwa sababu mapenzi ya kurithi yanazidi. Kwa sababu unaona kile kitu tangia ukiwa mdogo unakuwa nacho, unapima mwenyewe mzani, na kiukweli na deserve kuwa hapa nilipo.
Unaenda sana uwanjani na mikoani.
Sana. Naachaje?
Acha.
Ndio hivyo.
Mapenzi yako na Yanga, kwa nini Yanga sio timu nyingine, eh?
Kiukweli kwa mimi binafsi naipenda Yanga na napenda pia rangi zetu. Mimi sio mpenzi wa rangi ya nyekundu. Napenda rangi zingine zilizopoa poa. Kama unavyoona kijani inawakilisha mambo yetu ya maliasili na njano pia madini na vitu kama hivyo. Napenda vitu vizuri. Kwa hiyo ni lazima nikae kwenye upande wa Yanga.
Uwanjani umeanza kwenda kipindi gani? Kwa sababu umesema umeanza tangu utotoni, pengine labda umeanza kwenda hivi karibuni kutokana na mapenzi yako. Kipindi gani ambacho umeanza kwenda uwanjani?
Nimeanza kwenda muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa hivi unajua tangia zamani nikiwa
Sio Yanga.
sio bwana. Nimeanza kwenda muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa hivi nimekuwa deep zaidi kwa sababu kuna vitu vingi nafanya, pia nafanya biashara. Kwa hiyo ili nipate wateja pia inabidi nijichanganye na watu zaidi, lakini pia mpira umeniingia kweli kweli kwenye damu.
Okay.
Tumepata makombe kama hivyo, timu yetu inafanya vizuri, japokuwa hapo nyuma kidogo tulipitia changamoto ya kutembeza bakuli, lakini sikuacha kwenda uwanjani, sikuacha kuisupport timu yangu, sio kwenye kununua jezi.
Na sio kwenye kulipia kadi ya wanachama. Mimi ni mwanachama, sio mshabiki. Yeah, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Wanasema kwamba eti mkienda uwanjani pale wale wachezaji wale ambao waga mnakuaga nao mnapiga nao picha, kuna picha yako na Mayele ndio, si ndio? Wanasema kwamba eti oh, zile connection mnazipata kutokana na kwamba uvaaji wenu mnawashawishi. Hii ipoje kwako?
Hapana, nadhani ni dhana potofu. Na ni dhana potofu sana sana kwenye hizi nchi zetu za Kiafrika ambazo ndo zinakuwa na zinaendelea.
Lakini unazisikia hizo story.
Hizo story zipo na zinaonekana, umeona? Lakini mimi ninaamini kuna baadhi yetu huwa tunaenda mpirani kwa mapenzi, kushangilia, yani lile vibe, yani ukikaa nyumbani unaona kama kuna kitu nimekosa, yani siwezi, labda nisiwe da na timu isiwe nacheza hapa, lakini hata kwenye mikoa ya karibu huwa napenda kwenda. Kwa watu wanaosema hivyo, hiyo ni kweli. Kuna watu kiukweli wanadhana hizo, maybe unajua kwenye watu wengi wanasema kuna mengi. Kwa hiyo hamwezi kuwa 1000, 60,000 kwenye uwanja wote mkawa na tabia nzuri. Kuna wengine watakuwa na tabia chafu na kuna wengine pia wanachukuliwa katika mtazamo tofauti. Kwa mfano mimi napenda kuvaa short pants. Umeona? Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaniona asinielewa, akaona huyo mbona vipi? Lakini zile ni nguo za michezo. Siwezi kila siku nikawa nimepigilia jinzi kama hivi. No, sometimes najiachia, timu yangu inanipa raha, mimi mwenyewe najipa furaha.
Wacha mambo ya kujiachia.
Ndio hivyo.
Kingine ambacho kimekuwa kikiwachanganya watu wengi ambao pia wanaenda uwanjani lakini pia ambao hawaendi, wanasema kwamba wale wadada ambao wengi wanaenda uwanjani kutokana na zile nguo zao fupi, wanaenda kutafuta mabwana, tofauti na picha huko kupiga picha wanatafuta mabwana, lakini pia ndizo shughuli zao, yani bila kwenda uwanjani wao hawapati mkono kwenda kinywani. Ushawahi kusikia kwanza stories?
Hizo story kiukweli nazisikia sikia.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao ushawahi labda kupata tetesi kwamba unasema kwamba yule Lisa anaenda uwanjani hivi na hivi, ushawahi kusikia?
Kwa mimi binafsi hapana, kutokana na mimi kwanza sina kampani sana na wanawake.
Kwa nini wanaume
Wanaume napenda kwa sababu wanaume ni watu ambao wamenyooka sana. Ni watu ambao hata nikidili nao kwenye chochote, labda kwenye biashara zangu waga zinaenda 100%. Tofauti na wanawake. Sisi wanawake tunakuwa disappointed sana. Mtu mnaweza mkapanga kitu mfanye, lakini mwisho wa siku ni kama watu ambao sometimes wengine wanakuwa hawapo serious. Kwa mimi napenda kiukweli upande wa wanaume wengi ni marafiki zangu, na hiyo tabia sikuwa nayo sasa hivi. Tangia nimekua, tangia nikiwa mdogo, nilikuwa napenda kuambatana na kaka zangu na mpaka sasa hivi nadhani imenijenga hivyo. Nina trust sana kwenye wanaume
kuliko wanawake?
kuliko wanawake.
Sasa wanawake wenzako wakisikia hivyo sasa, Lisa mbona hatukataa?
Hapana, siwakatai, ni watu ambao kwenye jamii huwa tunashirikiana vizuri. Sidhani hata mtu akiulizwa kuhusu mimi ataniongelea vibaya. Nimeona. Lakini mimi nafanya pia biashara ya kiume. Kwa hiyo wanaume ni lazima tu kiukawaida ndio watu wangu watakuwa wengi wa karibu. Hata kwenye contact zangu wanaume ni wengi kushinda wanawake.
Naomba nikuulize hilo, umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Ila mpenzi yupo.
Of course nipo kwenye mahusiano.
Sasa wewe kuwa karibu sana na wanaume na umesema una mpenzi, hailekuletee changamoto kwa mpenzi wako kuona kwamba inakuwaje, labda maugomvi ugomvi, hii ikoje kwako?
Kiukweli mimi labda yeye labda ndo angesema, lakini mimi naweza kusema mimi ni mwaminifu na nadhani sana sana kama ni mtu mwenye tabia mbaya au ovu, sasa hivi kwenye mitandao ni lazima tu utajulikana kupitia hata kwenye mambo ya simu. Hata simu yangu haina password. Umeona kama unavyoona. Kwa hiyo ndio hivyo. Na pia mahusiano ni jinsi unavyoishi na mpenzi wako au na mtu wako, mnaweka trust gani, mnaweka mipango gani. Lakini pia mimi niko busy. Ni mtu ambaye muda mwingi nipo kazini. Nikitoka kazini kwangu labda saa 4:30, saa 4 usiku, moja kwa moja nyumbani. Nikitoka nyumbani asubuhi naenda ofisini. Kwa hiyo yani ratiba zangu zinafahamika. Kwa hiyo ni ngumu mtu kunihisi vibaya.
Lakini ishakuletea shida kwa maana ya kwamba aliona labda baada ya kutoka uwanjani upo na wanaume. Kunajua kuna zile umetoka uwanjani umeenda labda kunywa hata mbili tatu, ishakuletea shida labda kwa mpenzi wako?
Kiukweli mimi hata kama nikiwa na watu wengine, mwanamume wangu akinipigia simu anytime anywhere napokea. Iwe video call, iwe normal call. Kwa hiyo Kuna ile bondi ambayo unatengeneza na mtu wako mpaka kukuamini, kwa sababu sidhani kama mtu utakuwa naye mwaka mmoja, miwili, mitatu ashindwe kujua tabia yako.
Nimeona umepiga picha na Fiston Mayele. Ilikuwaje? Ilikuwa wapi kwanza?
Acha bwana, ni kawaida tu. Unajua sisi ni binadamu na binadamu wao wanakutanishwa na binadamu wenzao katika matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio ilivyotokea hivyo. Fiston kama mnavyojua, Fiston ni nyota mkubwa wa Young Africans na ni mtu mwenye weledi, ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu.
Mzee wa kutetema.
Sio mzee wa kutetema. Hana story chafu kiukweli. Sidhani hata kama nyie waandishi wa habari mmesha kusikia story yoyote kuhusu Fiston. Ni mtu mzuri, ni mtu anayependa watu, sio mimi tu, amepiga picha na watu wengi. Watu wengi huwa wanavutiwa kupiga picha naye. Nadhani wafuasi wengi wa klabu hii kila mmoja anatamani kupiga na Fiston. Ameleta mapinduzi makubwa sana kwenye game hii na amefanya mazuri. Kwa hiyo ni nyota kiukweli.
Nimepiga story na shabiki wa Yanga naye ni mdada, akaniambia kwamba Mayele analinga. Unaweza kupiga naye picha lakini kule personality yake analinga. Wewe unazichukuliaje comment kama hizi?
Inategemea ni mtazamo wa mtu na jinsi mtu anavyomchukulia mtu mwingine. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kukuona tu kama ulivyosema, hata kwenye mavazi akaanza kukujaji, kumbe tofauti na jinsi ulivyo. Ni vizuri kumfahamu mtu ndio uanze kumwongelea mabaya yake au mazuri yake. Mimi sioni kama ana shida. Angekuwa na shida tungesikia tu, hata kwa viongozi au wapi. Hatujawahi kusikia hata utovu wa nidhamu. Imagine mtu anacheza ligi kuanzia msimu unavyoanza mpaka unavyoisha hana hata yellow card.
Wow.
Imagine, manake ana discipline, sio yani hiyo ni kitu ambayo ipo ndani yake. Sio kwamba yani ana act ama ana forge, hapana. Ni nature inamuonyesha ni namna gani moyo wake anapenda kuishi na watu, ni namna gani ana nidhamu, ni namna gani anathamini watu wengine. Yaani pamoja na kuwa nyota mkubwa, lakini bado anaona kwamba katika jamii ana nafasi kubwa.
Sawa sawa. Dar es Salaam Young Africa umeshabikia tangu udogo. Nikakuuliza umerithishwa ukasema hapana, ni mapenzi tu, wewe ndio eh? Ningependa kufahamu kuna wachezaji wengi sana ndani ya Young Africa. Mimi nitajie mchezaji ambaye kwa sasa hivi ambapo ulipo akitaka kuchukua mume wako unaweza ukamkubalia. Mmoja tumtaje.
Bwana, swali ni gumu kiukweli.
Sio gumu, ni kuamua tu nani ambaye nafasi hiyo akihitaji unaweza ukapata.
Mimi naomba nisijibu kutokana na kuwa wengi pale mimi najua kwamba ni watu wengine pia wana familia zao. Kiukweli mtu anaweza kuwa na kuvutia katika uchezaji. Mimi binafsi sijawahi kuvutiwa na mtu kimapenzi. Nimeshasema nipo katika mahusiano na wachezaji wote wa Young Africans nawapenda. Nawapenda kwa sababu wanatuletea furaha kwenye timu yetu.
Sawa, hapo hapo nitajie mchezaji ambaye unamkubali mmoja ambaye unamuona yes, huyu bwana anapambana, anacheza kweli mpira.
Wote wanacheza bwana.
Mmoja, lazima kuna mmoja bwana.
Wote wanacheza. Lakini kwa kifupi sasa hivi naomba nimzungumzie kapteni wetu Bakari. Amejitahidi kiukweli, nyuma alipitia changamoto sana, na naomba nimpongeze kwamba juhudi zake na Mwenyezi Mungu amemsimamia, amerudi katika mfumo, ametupa furaha na ana perform vizuri. Nampongeza sana Bakari.
Na ndio mchezaji unamkubali.
Wote nawakubali, lakini yeye nimeamua nimpe special thanks.
Special thanks. Special thanks hiyo hiyo, twende kwa wapinzani. Niambie mchezaji mmoja ambaye unamkubali. Kwa sababu swali la mume umekataa, hutaki kusema kwamba huyu anaweza kama mume wako. Niambie mchezaji wa Simba ambaye unamkubali. Ukiachana na Mwamnyeto sasa upande wa pili.
Pale
Au nianze kuwataja mmoja mmoja?
hapana, nawafahamu, lakini wanajitahidi wengi. Naweza sasa umesema nitaje mmoja.
Mmoja tu, mmoja tu anatosha.
Mmoja. Naomba nimtaje huyu Moses Phiri, alikuwa na kipindi kizuri sana katikati hapo. Naona ni mtu ambaye ana fight, anajitoa, anajituma, yani kufa na kupona. Mara nyingi amefanya vizuri. Ya, amefanya vizuri. Labda saa zingine unajua maisha ni ups and down. Sometimes mpira unakataa, sometimes mpira unakubali, lakini alifanya vizuri. Ya, huyo namkubali.
Nikikupa nafasi Mwamnyeto na Moses Phiri wasimame pale, upige picha na mmoja, nani ambaye utampa nafasi hiyo?
Nitapiga nao wote wawili kwa sababu wote ni
Haiwezi kuwa wote wawili, lazima awe mmoja, kama ulivyopiga na Mayele na huku chagua.
Nitapiga na Bakari kwa sababu ndo mtu wa timu yangu.
Huku pinzani hapana.
Hapo hapana kwa kweli.
Lakini ikitokea yeye akataka picha Moses Phiri,
Sio vibaya, nitapiga naye.
mbona umefikiria?
Hamna, kawaida tu nitapiga naye kwa sababu naye pia ni mchezaji mzuri, japokuwa sio wa timu yangu, lakini amejitahidi, amefanya vizuri. Nitamsapoti kwa upande wake.
Turudi uwanjani. Story ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, kupitia watu ambao wanaenda uwanjani kuangalia mpira, juu ya wanawake ambao waga wanaenda uwanjani. Nimekuuliza hilo mwanzoni, ukaniambia kwamba sio kweli, hizo ni fikra tu za mtu. Ushawahi kutokea labda mtu kaenda uwanjani akakutamani wewe, akataka labda uwe mpenzi wake na yeye ikaleta shida kwako? Ishawahi kutokea hivyo mtu akakutamani ukiwa uwanjani papa?
Unajua kwenye watu wengi kuna mambo mengi na kila mmoja huaga, unajua hisia zinakuja popote, muda wowote na wakati wowote. Kwa hiyo kama wanaume, wewe si ni mwanaume unajua. Mwanamume mara nyingine sio kupenda tu, sometimes kujaribu na vitu kama hivyo. Hivyo vitu vinatokea kwa mwanamke yoyote, sio kwangu tu, lakini ni jinsi wewe mwenyewe utakavyojiweka.
Mara nyingi unaga unatumiaga reaction gani kwamba bwana na mambo yangu?
Hapana, kwa sababu mtu jinsi anavyokuona pia namna ya kukuingia sometimes inaweza ikawa ni ngumu. Kupeana hai, mimi sio mtu mwenye dharau, napenda mtu yote akinisalimia waga namjibu, na mtu inategemea jinsi nitakavyokutana naye. Mtu anaweza kakuita kwa salamu au kwa labda kukuambia jambo lolote, pia unaweza ukampa nafasi ukamsikiliza, itategemea na jinsi itakavyokuwa.
Kuondoka kasi, mwambie anayetazama Mpenja TV saa hizi kwamba sifa ambazo mnapewa labda kwa wadada wengine ambao waga wanaenda uwanjani, kwa upande wako wewe waga unazichukuliaje? Mwambie sasa hivi mtazama.
Mi nadhani jamii ifunguke na ijue kwamba sio kila mwanamke au kila mwanamke anaenda kwenye uwanja au mpirani anafuata wanaume. Hapana. Kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana starehe yake. Social media imejaribu kuchanganua sana maisha ya binadamu. Kwa kila mmoja sasa hivi ana uhuru wa kuchagua. Kuna wanaopenda mziki wanakesha maklabu, hawazungumziwi. Lakini wanawake ambao wanaenda mpirani wanazungumziwa vibaya. Kiukweli hiyo ni dhana potofu. Wanawake tunampenda mpira na sisi pia tuna timu zetu za wanawake, tuna support wanawake na tuna support wanaume. Jamani, muache kusema wanawake wanaoenda mpirani wanafuata wanaume. Hiyo ni dhana potofu. Sisi tunapenda kujienjoisha bwana.
Kufurahi
Tufurahi, tuna enjoy kwenye mpira. Binafsi mimi napenda mpira kushinda kitu kingine chochote.
kuliko mziki
Mziki hapana.
kabisa kabisa.
Mimi mpira bwana, yani niwekee hapa disco, hapa uwanjani. Mimi naingia uwanjani nazama.
Ah bwana, hata ikipigwa chino wana man. Ipigwe chino sasa hivi hapo.
Wewe hata ipigwe nini? Mimi nazama uwanjani. Kiukweli napenda sana mpira.
Lisa unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara. Nafanya biashara za kiume. No.
Biashara za kiume ndo biashara gani?
Ndio nakuja huko, nauza mavazi ya kiume kuanzia juu mpaka chini, ya ofisi, ya casual, na pia nauza sport. Nauza jezi zetu hizi za Yanga zinapatikana pale, na jezi zote za Ulaya zinapatikana.
Na location ni wapi? Labda mtu anakuona sasa hivi hapa Mpenja TV, media kubwa wapi?
Location ni Kinondoni Studio, pale pale kituoni. Ukishuka tu utaona Lissa Classic, kuna jezi, kuna nguo quality zote za ofisini na za mitoko mingine zote zinapatikana. Kuna viatu pia, kuna manukato. Kwa hiyo vitu vyote vimekamilika. Mwanamume akiingia akitoka basi yuko fiti.
Kwa mimi nikiingia nikitoka na waka
Kama kawaida unawaka wewe.
kama wewe ulivyowaka.
Hadi wewe mwenyewe umewaka.
Asante sana bwana.
Asante poa.
Bwana anaitwa Lissa Classic. Katika yale mengi ambayo ulikuwa unatakiwa kuyafahamu amefunguka hapa. Safari ya maisha yake kuhusiana na mpira mpaka ambapo alipo hapa kuipenda Young Africa pia ameisema.
Zile sifa ambazo wengi umekuwaga wakitoa kwa baadhi ya wadada ambao wanaenda uwanjani juu ya muonekano wao, labda wanaenda kutafuta wanaume na vitu kama hivyo. Pia amefunguka hapa, amekanusha kweli kweli yani, lakini pia amewataja wachezaji wawili kutoka Simba, kutoka Yanga, nani ambao anawakubali kutokana na uchezaji wao. Amemtaja Moses Phiri, amemtaja pia Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni huyu. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, aliye nyuma ya kamera anaitwa Wilvin Trending. Sisi kama Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana kweli kweli na Bob Park Latest Series and Movie. Hawa ni wamba kweli kweli. Ukiwa unahitaji series kali pamoja na zile movie kali mwaka 2023 huu, kuna movie kali nyingi sana zimetoka. Fika Sinza pamoja na Kinondoni ili kupata movie hizi pamoja na series hizi. Lakini pia kama wewe una mizigo yako ipo nje ya Tanzania na unahitaji ifike Tanzania hapa, Silent Ocean hawa ni wamba kweli kweli, wanasafirisha mizigo kutoka Dubai, China kuja hapa Tanzania. Watafute hawa ili kufikisha mizigo yako kwa usalama ulio bora sana na kwa gharama nafuu sana. Lakini pia sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, ulinzi madhubuti wa nyumbani pamoja na ofisini, ulinzi binafsi pia, ulinzi wa kuna shughuli yoyote ambayo wewe unahitaji ifanyike, watafute hawa K4S Security ili kupata ubora wa ulinzi kwa gharama nafuu lakini ulio juu sana. Aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trending. Narudia tena nakwambia kwamba endelea kufuatilia Mpenja TV. Baada ya kuzungumza michezo muda mrefu sasa, pia tunazungumza burudani.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.